Bila kukomaa katika changamoto ambazo tunazokutana nazo, unaweza kuikaribisha mauti ya kimwili na ya kiroho pia. Unaposikia watu wamejinyonga, watu wamejiua, maana yake kuna changamoto amekabiliana nayo ikamshinda. Damu ya Yesu ikafanyaje? Kwa lengo la Mungu juu ya maisha yako sio wewe ushindwe, ni wewe ushinde katika Kristo Yesu. Damu ya Yesu. Kwa ninapokufundisha namna hii, unapaswa kujitambua kwamba pamoja na mtafuta Mungu, basi na changamoto zipo, na kama zipo napaswa kuzishinda. Damu ya Yesu. Sio zikushinde, unapaswa kuzishinda. Wengi wetu tunapita kwenye majaribu kidogo tu unaanguka. Unakutana na mishale miwili mitatu tu unafanyaje? Bado Mungu anakushangaa. Na wanaoshinda changamoto mbalimbali Mungu anajivunia wao. Hebu sema Mungu anajivunia wao. Swali ni je, kama wanaoshinda changamoto mbalimbali Mungu anajivunia wao, je, wewe Mungu anakutazama na anajivunia wewe? Anajivunia wewe? Ni swali ambalo unapaswa kujihoji.